Gari ya Ibrahim Traore kutumika kubeba ndizi. Je, maana yake ni nini hasa? Ni kitu gani hasa nachotaka kukiongea mwana kuwa Mwafrika? Kwanza angalia gari ambayo Ibrahim Traore anaitumia, na ukumbuke huyu ni kiongozi mkuu wa taifa la Burkina Faso. Hii gari ni Land Cruiser 7 Series ambayo ni gari ambayo tumezoea kuiona mara nyingi katika maeneo mbalimbali, ikiwa watu wanatumia kubebea ndizi au watu wakiwa wanatumia kubebea kuni wakati mwingine. Ndio hii gari Toyota hii Land Cruiser ambayo ni 7 Series. Sasa jaribu kufikiria kiongozi wa nchi kutumia gari ya aina hii au kutumia gari kama hii. Je, huu ni ujumbe gani au ni nini hasa ambacho anakimaanisha Ibrahim Traore? Tuwe pamoja. Majina yangu Isaya Benson, nami katika kuangalia mambo kadha wa kadha. Sasa leo nataka tumwangalie kidogo hapa mtaalam Ibrahim Traore katika mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya, ukiachilia mbali maendeleo anayoyafanya, lakini ni the way lifestyle yake namna ilivyo. Na watu wanakadiria kuwa inawezekana kuwa akawa ndio rais masikini duniani. Kumbuke kulikuwaga na yule bwana wa wapi yule alikuwa anaitwa Jose Mujica. Na nchi za Ulaya. Lakini huku kwa huku Afrika hatujazoea, kwa sababu kwa Ulaya angalau inakuwa ni kawaida kawaida fulani hivi. Mnakumbuka hata kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa New York juzi juzi hapa ulipofanyika, unakuta waziri mkuu labda wa Ujerumani au kansela wa Ujerumani anakuja kwenye ule mkutano na gari moja, alafu inawezekana kwenye hiyo gari akawa amempa lifti waziri wa taifa fulani huko huko Ulaya. Lakini ikawa ni tofauti kwa Waafrika. Waafrika anaenda yeye kwenye mkutano, yeye na konvoi yake wamekodisha yale magari ambayo ni magari, yani kama magari 20 yale magari ya kifahari, na ni ndani ya Marekani. Kwa hiyo hii manake ukumbuke viongozi wengi wa Afrika wanapokuja kuingia madarakani, wanaingia madarakani kwa ajili ya kunyonya, kwa ajili ya kuiba, naweza kusema hivyo. Wanaingia madarakani ili wapate kitu. Ndio maana ukuta watu wanang'ang'ana, lakini kiukweli mtu anayejua uongozi ni namna gani, huyu mtu lazima atakuwa yuko ana moyo ule wa anajua ni kazi kubwa. Kwa kama ni kazi kubwa manake inabidi yani ni kazi, huwezi ukakimbilia, huwezi ukang'ang'ana, huwezi ukasema mimi lazima nataka nigombee niwe rais, kama una moyo na watu wako. Sasa ndilo linalotokea kwa Ibrahim Traore ambaye sasa yeye amekuwa ni baba wa hii Afrika naweza kusema, lakini ni mwana wa Afrika. Yani huyu ni mtu amezaliwa Afrika na Uafrika umezaliwa ndani yake, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa angalia gari anayoitumia Ibrahim Traore kama kiongozi wa nchi, na msafara wa huyu bwana hauzidi magari 4. Na magari yenyewe haya ndio kumbuke ni hizi tunakuambia ni Land Cruiser hizi 7 Series ambazo ni Toyota. Tofauti na viongozi wengine ambao sasa unakuta yani msafara mmoja una magari ya kifahari sio chini ya 80. Wengine niwahi kuona kiongozi mmoja kama unavyoona hapo. Yani huu msafara ukiuhesabu, yani ulikuwa na magari kama 200, ni magari ya kifahari. Lakini sasa swali linakuja, je, kiongozi huyu anapotumia magari ya kifahari namna hii, vipi hali ya wananchi wake kuhusiana na maji safi na salama? Vipi hali ya wananchi wake kuhusiana na nishati ya umeme? Maana ujue kwenye serikali zetu hizi za Kiafrika umeme umekuwa ni kama anasa. Yaani mtu ambaye anatumia umeme tunasema huyu anaishi kwa anasa, wakati hizo ni basic needs. Kumbuka hilo ni basic needs. Lazima watu, yani kuwarahisishia watu maisha, kwa sababu Afrika, mataifa ya Afrika yanakusanya kodi nyingi sana kwa raia, alafu kodi zile zinaenda kuwahudumia watu wachache. Kodi zile haziendi kwa public. Ndio maana unakutaga serikali za Afrika wameweka bajeti ya viongozi, unaambiwa bajeti yake labda wakuta bajeti ya taifa kwa mwaka mzima, labda nachukulia mfano, labda ni bilioni 100 labda. Lakini unaambiwa bilioni 75 ni za kuwahudumia viongozi, alafu bilioni 15 ndio zinaenda kwenye maendeleo. Jaribu kufikiria, hiyo ni akili au ni nini? Hebu fikiria tu mwenyewe, ni akili au ni nini?
Ndio maana umekuta hasa kwenye manchi mengine kunatokea maandamano, mara watu wanataka viongozi waondoke, serikali ijiuzuru, sijui nini, kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa hili limekuwa liko tofauti kwa Ibrahim Traore, kuanzia kwanza kwenye usafiri wa yeye mwenyewe kuliko kwenda kununua magari ya bei ghali. Hatusemi viongozi wasiwe na magari ya bei ghali, lakini tunachokiongelea, je, una uhakika kuwa, mfano nakumbuka kuna mtawala mmoja yuko kule Brunei, unaambiwa huyu bwana ni mfalme yule bwana, kiongozi wa nchi ya Brunei, na unaambiwa yule bwana ni tajiri, ana magari, yani ana Ferrari. Hizi Ferrari ndo magari ya kisasa, alafu ni magari ya bei ghali, lakini unaambiwa ana Ferrari zaidi ya 600 amezipanga, na ukiangalia wewe mwenyewe unasema yeye kweli. Sasa wananchi wake hawana tatizo na hilo, kwa sababu maisha ya wananchi ameyaweka yako vizuri sana, ndio maana hawashangai. Sasa tofauti na viongozi wengi wa Afrika, tukasema kuwa viongozi wa Afrika kama wasipojifunza kutokana na haya anayoyafanya Ibrahim Traore, basi Afrika itaendelea kuendelea kuwa chini hivyo hivyo. Lakini tunategemea viongozi wengi wa Afrika waweze kujifunza kutokana na haya anayoyafanya Ibrahim Traore. Oh, imagine ameacha hizi stare zote, ameacha kuendesha magari makali, ameacha kuagiza migari mikubwa, alafu sasa cha ajabu anawaagizia magari madaktari ambao wamesema ninyi mnayahitaji haya zaidi kuliko mimi, kwa sababu ninyi mnatakiwa mkimbie haraka kwenda vijijini, kwenda huku na huku kwa ajili ya kuwatibu wana Burkina Faso. Huu sio moyo wa kawaida. Huu ni moyo, lazima uwe ni moyo wa ubaba, baba ambaye amekubali kusacrifice maisha yake kwa ajili ya watoto wake. Hiyo ni lazima iwe hivyo. Ndio maana unaona hasa hapo Burkina Faso tunasema huyu bwana anatumia gari ambayo kwenye maeneo mengine gari hii huwa inatumika kubeba ndizi au kuni. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anataka waraia wa Burkina Faso waweze kupata mambo mazuri. Ndio maana nasema huyu ni blueprint ya Thomas Sankara. Aliwahi kuambia viongozi tukutane wachache kwa ajili kunywa champagne pamoja, au tupeleke hizo fedha zikafanye miradi ya wananchi waweze kupata maji safi na salama. Kwa ndio hii ninayokuambia. Sasa kumbuka, kila kitu ni uongozi. Kama uongozi ukiwa mbaya, manake hata raia pia vile vile watapitia kwenye hali ngumu. Lakini kama uongozi ukiwa vizuri, manake raia watapitia kwenye hali nzuri. Manake raia hawatasumbuka, kwa sababu kazi ya serikali ni kusimamia rasilimali ili raia wale waweze kunufaika na rasilimali zao. Aliwahi kuongea nani Mugabe kipindi akiwa yuko hai. Maana unajuaga Afrika huku kuna viongozi ambao yani kitu kidogo anachokifanya ambacho ni wajibu wake anataka asifiwe kweli kweli. Amefanya hivi. Hey, I say huyu rais wetu ni mwamba. I say huyu ni mwanaume kweli kweli. Mmeona hiki alichokifanya? Yani vile ndo anapenda. Sasa Mugabe aliwahi kusema ukimsifu kiongozi kwa kufanya maendeleo ni sawa na kuisifia ATM ambayo wewe uliweka fedha alafu umeenda kuichukua alafu unaenda kuisifia. Kumbuka ni fedha yako. Ukumbuke na wao pia hawatoi pesa hizi mifukoni mwao. No, ni hizi hizi ambazo wa Afrika tunakusanyiwa kodi ndizo hizo hizo. Tena mtu akifanya anataka asifiwe. Bwana hapa umefanya hiyo, haiko hivyo kwa Ibrahim Traore. Ndio maana uwezo ukakuta Ibrahim Traore pale ana vikundi vya praise and worship vya kumsifu tu. Traore amefanya hivi, na hafanyi hivyo. Ni watu kwa mapenzi yao mema ndivyo wanavyofanya, kwa sababu okay, na haya mapenzi mema yanatokana na nini? Yanatokana na kuwa watu wanaona mbona wa Afrika hawajifunzi kutokana na hizi show za Ibrahim Traore anachokifanya. Mbona watu hawajifunzi? Kwa sababu Ibrahim Traore sio mtu wa sifa kabisa, ni mtu ambaye amenyooka, ni mtu ambaye anaenda kama hivyo hivyo Burkina Faso ilivyo. Kwa sababu tukumbuke kabla ya Thomas Sankara, hiyo nchi ya Burkina Faso ilikuwa inaitwa Upper Volta, na baadaye Thomas Sankara alipoingia akaja akaibadilisha jina na kuita Burkina Faso, maanake ni nchi ya watu wanyoofu, ndio maana yake. Kwa hiyo kama jina la Burkina Faso lilivyo ndivyo hivyo hivyo kuwa naye Ibrahim ni mnyoofu hivi, amenyooka hivi. Kwa hiyo ndio maana sasa haya yote yanakuja ni kwa sababu ya nia ya ndani ya kutaka kuliona taifa la Burkina Faso likiwa linapiga hatua kutoka pale ambapo alilikuta na pale lilipokuwa. Na washukuruni sana wanaokuwa Mwafrika. Asanteni kuendelea kutufuatilia hapa.